Kwa kuweza kunipatia fursa nami kuchangia kwenye wizara hii muhimu sana ya utamaduni, sanaa na michezo, wizara ambayo serikali ikiamua kuwekeza kwa kupeleka fedha nyingi sana itaenda kuinua uchumi wetu. Wizara hii ni kiini mojawapo cha kuweza kutangaza utalii wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaenda kuchangia katika maeneo yote, michezo, sanaa na utamaduni kulingana na muda utakavyoniruhusu. Nianze na michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa na programu ya mashindano ya michezo katika shule za msingi kwa maana UMITASHUMTA, sekondari UMISETA na vyuoni UMISAVUTA. Sasa sijui kama serikali imeshafanya tathmini kuweza kuona mashindano haya yameleta tija gani katika taifa, kwa maana ya kwamba wanashiriki michezo mbalimbali, imeweza kutoa vipaji vipi ambavyo vimetuwakilisha kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania leo tukisimama hapa katika engo ya michezo, hatuwezi tukajitabanaisha kwamba Tanzania tunajulikana kwa michezo fulani. Kwa mfano nchi zetu jirani hapa Kenya na Ethiopia, nilikuwa hata naangalia michezo mambo inaendelea, wenyewe wamejitabanaisha kwenye riadha. Si Tanzania tunashikika wapi? Maana hatupo kabisa ambapo tunaelekea zaidi ya sasa hivi tunavyoendaenda, na namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa jinsi alivyowekeza. Sasa hivi walau kwa hizi basi kutoka kwenye michezo kwa maana ya football, tuna walau ingawa hatufiki kule kabisa ambapo tunatakiwa kufika. Mheshimiwa Naibu Spika, nikataka nijue kama serikali imeshafanya tathmini, mtatueleza hapa, na kama mjafanya mkafanye. Mashindano haya ambayo tunaendesha UMITASHUMTA, UMISETA, UMISAVUTA yamekuwa na tija, na kama hayana tija, na kama kuna sehemu yanafeli, ni sehemu gani ili tuweze kurekebisha? Mheshimiwa Naibu Spika, haya mashindano yangetumika vizuri, tungeweza kuwa na vipaji, maana mashindano yale yana michezo mbalimbali, sio football tu ambayo imesheheni kwenye ripoti ya waziri hapa. Yana football, yana netball, yana basketball, yana volleyball, yana handball, yana mirusho mitupo mbalimbali, yana long jump, yana short jump, yana swimming pool, yana swimming, yana kila kitu. Lakini hapa tuna concentrate kwenye mipira wa mguu tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kushauri tu, na nimekuwa nikiongea hapa, serikali tuanze, najua mna mikakati mbalimbali, ile kutekelezeka ni muda mrefu. Tuanzishe uendelezo wa vipaji vya kuibuliwa kwenye UMITASHUMTA, tuwe na shule maalum ya mchezo ya shule ya msingi, wakishaibuliwa wale wapelekwe pale, kuwepo na scholarship. Msisubiri ambao umeitunga sasa hivi ya kujenga kila halmashauri, kila wilaya. Tuanzishe sasa hivi, shule moja tu inatosha. Tuwe na shule maalum ya michezo ya sekondari. Sasa hivi tuna chuo cha maendeleo cha Malya tu. Chuo cha maendeleo tayari ni advanced level. Tunapokuwa tunawapata kwenye UMITASHUMTA, waende kwenye shule maalum ya shule ya msingi. Tunapokuwa tunapata kwenye MISETA, wapeleke kule. Mwisho wa siku tutakuwa na vipaji mbalimbali kwenye discipline mbalimbali za michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, hilo pia litaenda pia kupelekea kuendeleza pia miundombinu ya michezo. Tuwe na sports center. Na nishasema mara kadhaa hapa, kutumia CSR kwenye halmashauri zenye uwezo au mapato ya ndani, tuwe na sports center kwenye kila halmashauri ambapo haya mashindano yakifanyika yaweze kwenda kufanyikia pale, yawe na kila kitu, sport facility kwa hii michezo yote. Sasa hivi UMITASHUMTA, UMISETA inafanyika, ukienda viwanja wanavyochezea vinasikitisha sana, haitoi taswira nzuri wala kuweza kuendeleza vipaji vile. Ili inawezekana, pelekeni miongozo, shikeni na TAMISEMI na Wizara ya Ardhi, watenge muweze kuwa na viwanja ambavyo ni stahiki kwa kuanzia. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika na Waziri Mkuu aliongea hapa, sio tu kutenga nafasi kwa ajili ya, tunajua kuna jogging clubs nyingi sana Tanzania sasa hivi zimeanzishwa, lakini pia tunajua katika kukimbia na michezo mingine ni afya kwa taifa letu, tunapunguza hata magonjwa, na imekuwa kwamba inakuwa ina contradict na magari kuwekwa pembeni watu waweze kukimbia. Lakini kwa mfano mwaka jana tulikuwa Rwanda, wenzetu wale wamejenga night running tracks kwa usiku. Kwa nini tusijenge Tanzania kwenye majiji na miji tuwe na night running tracks ambapo Watanzania wakitoka kazini usiku wataenda, wataweza kukimbia bila kusababisha congestion kwingine na ajali zingine. Lakini pia kwenye ujenzi wa barabara hii sasa katika wilaya na kwingineko, kwa nini tusitenge eneo? Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi yuko hapa. Mnapojenga barabara zetu, tengeni eneo la watu waende kwa miguu, ambapo mtaliweka kiasi watu wengine watakuwa wanakimbilia pale, wataondoa decongestion za magari kuweka pembeni ili watu waweze kukimbia na kufanya mazoezi. Kwa hiyo tukifanya hayo Tutaendelea sisi kwa afya wa Tanzania, lakini tutaibua vipaji mbalimbali. Watanzania wanariadha ni wengi sana, Watanzania wenye vipaji mbalimbali vya michezo ni wengi sana, lakini serikali pamoja kushirikiana na wadau hatujaweza kuwekeza vya kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, kingine na nimekuwa nikiongea hapa kuhusu kujenga arenas, mmeainisha lakini hatuoni mpango mikakati. Wenzetu wa Rwanda, na nafanya kufanya reference pale pia, BK Arenas ile ina capacity ya watu 10,000, wamewekeza pale dola milioni 104, lakini return on investment ni ajabu kubwa sana, lakini kitega uchumi tosha. Pale kuna michezo mbalimbali ya kidunia na Afrika zinafanyika pale, basketball, volleyball, tennis, sijui concert mbalimbali na conference mbalimbali zinafanyika pale, wanapata mapato. Tunashindwa nini kuchukua hata joint venture? Wenzetu walikuwa ni Rwanda Housing Authority na kampuni moja kutoka Turkish wakajenga. Tanzania tunashindwa kufanya hii joint venture na watu wengine tukajenga arenas ambazo ni za maana kabisa. Ile ni 10,000 kwa East Africa, lakini kwa Africa Senegal wana zaidi ya capacity ya arena ambayo inachukua 25,000. Sisi tunashindwa nini Tanzania? We have all it takes, na watu wetu wanapenda michezo. Hebu tuamue, tumempata rais ambaye ana political will ya kuendeleza michezo. Tunakwama wapi kuhakikisha kwamba tunamtumia rais huyu mwenye political will ya kujenga michezo? Tumpe mipango mikakati ya kuendeleza michezo Tanzania, atoe fedha tuweze kuwekeza kwenye michezo mbalimbali na sio football peke yake. Kingine, Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi ujao tarehe 9 watu wa basket under 18 wanaume kwa wanawake wanaenda Rwanda kushiriki zone 5. Wale watu wao wanajichangisha changisha, wameleta proposal serikali mweze kuwasaidia only 57 million. Mnashinda wapi? Wakienda Uganda wakashinda, wataenda South Africa kushiriki ligi ya Afrika. Wakishinda wataenda ligi ya kidunia. 57 million wekezeni hata kwenye basketball, tusijiwekeze tu kwenye football. Watu sasa hivi wa Tanzania wameamka kwenye michezo mbalimbali, riadha, basketball, netball, volleyball, tuwekeze na huko pia kuibua vipaji mbalimbali. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, nitakuwa sijatenda haki. Hii shule ya sekondari ya Okeswa ambayo iko Monduli, mwekezaji yule ndugu Peter Luis amejitoa sana, amejenga viwanja vya basketball zaidi ya 9 kwa shule ya msingi na sekondari ambavyo vinaibua vipaji vya watoto wetu mbalimbali, na amekuwa akikusanya Watanzania, yuko kule kwenye jamii ya Kimasai, anakusanya Watanzania kuweza kuibua vile vipaji. Kwa nini serikali tusimchukue yule kama role model, tutafute na wadau wengine kwenye mikoa yetu mbalimbali ambao wanaweza wakajenga viwanja, wala tuwe na kila kiwanja kimoja cha basketball cha maana cha kubeba hata watu 500 mpaka 1000 katika mikoa yetu, ambapo tunaweza kuendeleza michezo ya
Taarifa, taarifa.
Taarifa.
basketball.
Mheshimiwa
Nataka kumwongezea taarifa mchangiaji anayechangia vizuri. Tanzania tuko polepole sana katika kupokea mawazo mapya. Kuna NGO moja ilijitolea hapa kujenga arena, ilikuwa inataka kufanya hapa na Kenya, lakini hapa Kenya umewapokea, kwetu bado tuna mbwaya mbwaya. Asante sana.
Matiko.
Nimeipokea Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini pia kuna Premier Bet, wamejenga viwanja Zanaki, wamejenga viwanja pia pale Kigamboni, wanataka wajenge na hapa Dodoma. Tuwatumie kama hao, tutoe ardhi, tusibuy time wakawa wanatokea.
Kazi kaa chini. Wageni waliopo bungeni.